Ruto amegura kambi ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na kujiunga na kambi ya naibu wa Rais William Ruto kwa kile kinachoonekana kama njia mojawapo ya kutetea kiti cha ugavana kaunti ya Bomet. Akizungumza wakati wa kumpokea Ruto, naibu wa rais amepuuzilia mbali swala la kuwepo na rais kutoka kwa jamii mbili ambazo zimekuwa uongozini, akisema kuwa viongozi huchaguliwa kwa sera wala sio kabila. Naibu wa rais anatarajiwa kuzindua miradi mbalimbali huku kukitaraja ama amezindua miradi mbalimbali kukiwemo kukutana na wanabodaboda. Baada ya kukwama kwa kambi ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, hatimaye aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto amelazimika kugura kambi hiyo na kujiunga na kambi ya naibu wa rais William Ruto kwa kile kinachoonekana kama kujipanga kwa kinyang'anyiro cha ugavana wa Bomet ifikapo mwaka 2022.
Basi tulia. Basi tulia. Aya, tutulie sasa. Pole ne.
We are not going to buy your threats and your blackmail and your intimidation. This country belongs to all of us. This country belongs to all of us. Sijui kama tunaelewana. Na hatuwezi kukubali eti nyinyi mutatushurutisha na kutulazimisha eti ya kwamba tusipofanya yale mnataka nyinyi eti mutatufanyia hii, ati mutatufunga, ati mutatupeleka kotini, ati mutalete DCI, ati mutalete EACC, ati mutalete KRA. Mimi nataka niwaambie na niwapatie ilani ya mapema, hatuwezi kurudi nyuma.
Akimkaribisha Ruto alipozuru kaunti hii, naibu wa rais William Ruto ameendelea kupuuzilia mbali swala la kutokuwa na rais kutoka kwa makabila mawili ambayo yamekuwa uongozini, akisema kuwa kiongozi huchaguliwa kwa sera wala sio kabila. Ruto akisisitiza kuwa sio wakati mwafaka wa kuzungumzia masuala ya kubadilisha katiba. Badala yake, Wakenya wanastahili kufikiria namna ya kuendeleza maendeleo na kufufua uchumi.
Mnataka hawa watu watuchezee kamari ya ukabila? Sisi tunataka kuambia wale wanatuambia mambo ya rotational presidency ama rotational leadership ama rotational governor ama rotational MPs ama rotational MCAs, tunataka tuwaambie we are not interested in leadership that is arrived at through lottery on ethnicity or clan or other petty issues. We want leaders to be elected on account of their vision, of their plan, of their manifesto.
Tukisema tunataka kusaidia mahasla, ni kusema tunataka kusaidia ule mwananchi mwenye anatoka chini, kwa sababu kazi ya mwananchi wa kawaida na mwananchi ambaye ako na mali yake, lazima wote wakae meza moja na kupanga uongozi wa taifa.
Hatua ya Isaac Ruto kujiunga na naibu wa rais William Ruto inaonekana kuongeza uzito kwa kambi hiyo, haswa katika jamii ya Wakalenjin. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.